Haya yote tuliyatabiri, tuliyasema na kila moja ana hofu, lakini acha nikufahamishe taarifa kamili, taarifa ya kweli. Yani kubali ama ukatae, kasirika ama ufurahi, lakini acha tuzungumze. Yani achana na ule ushabiki wa Simba na Yanga, yani hapa weka akili ya kisoka zaidi, na nikufahamishe taarifa na nyeti kabisa ambayo tumeweza kukuwasilishia ewe mtazamaji, lakini pia na mfuatiliaji wa soka na kandanda la NBC Ligi. Taarifa zilizopo na tetesi za usajili ambazo zilikuwa zikilindima katika masikio ya watu, kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake, Feisal ataenda Yanga, Feisal ataenda Simba, lakini acha nikufahamishe tu ukweli uliopo. Familia ya Feisal inataka Dogo Janja aende Yanga, lakini moyo wa Feisal unataka uende Simba. Kwa hiyo mpaka hapo tu, kabla sijaendelea, ushajua Feisal yuko wapi na anaenda wapi. Kwa hiyo kwa taarifa kamili na exclusive kabisa, yani utakataa bure na utakubali bure, na haswa kwa wale mashabiki wa Yanga. Kiuhalisia bwana, mashabiki wenzangu wa Yanga wamekuwa na ukakasi sana kwa sababu hawaamini macho yao. Kwa hiyo tuache kwanza ule ushabiki wa Uyanga na Ujangwani, lakini acha tuzungumze ule ukweli kwamba pengine itawauma na inauma sana, yani pengine kumuona Feisal anasaini katika uzi wa Msimbazi, na ndo hili linalotokea ni kwamba mashabiki wengi wa Yanga wanaumia, hawaamini tena, wamekuwa ni wabishi sana kijiweni, huku akiweka mkazo wa kukataa kwamba Feisal hawezi kwenda Simba, lakini taarifa zilizopo huwezi kupingana na ukweli na huwezi kubishana na ukweli. Moja ni moja, mbili ni mbili. Feisal Salum Abdallah, narudia tena, Feisal Salum Abdallah, Feitoto, Zanzibar Finest. Dirisha kubwa la usajili, ama nikizungumzia kwa msimu unaokuja, basi hili swala halina mjadala. Utakuja kuniambia. Hifadhi haya maneno na weka kama kumbukumbu, tena ikiwezekana hata hii video ambayo kwa siku hii ya leo utaweza kuiona, basi hakikisha unaisave kabisa na kuweza kuidownload kama ukumbusho. Utakuja kuniambia haya niliyasema. Feisal Salum Abdallah ni katika uzi mwekundu Msimbazi. Karibu sana Msimbazi, na naweza nikasema kabisa huku Mpanzu, huku Ahoua, huko Feisal. E bwana, hiyo ni Simba namna gani? Acha tuzungumze ukweli kabisa kwamba Simba kwa sasa ni kama wameshaanza kujipata, yani kila mtu na muda wake. Huu ni wakati wa Simba, acha waendelee kutesa. Nafikiri kwa Yanga waendelee kujiakishia na kupambana sana, ili mradi pia ifike muda wao na wao wa kuendelea kutesa kama walivyoweza kutesa. Sema nini, tukutane kwenye comment, na kwa wale ambao wanataka matangazo ya kibiashara na bidhaa zao, basi wasiliana nasi kwa nambari 0684006225. Hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Hatuboy Media. Usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment. Taarifa zetu ni fupi tu, hatutaki kumaliza MB zako. Short and clear information ndani ya Hatuboy Media.